Karibu katika simulizi fupi inayokwenda kwa jina la Nimekusamehe Lakini Sitakusahau. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Ali Katarambura, anayepatikana kwa simu namba 0653 42 81 78 au 0687 75 02 95. Lakini kumbuka simulizi hii inasimuliwa kwako nami msimulizi nguri hapa nchini. Naitwa Peter Marlesa. Napatikana kwa simu namba 0787 85 84 59 au kwa namba ya WhatsApp 0763 06 02 11 au kwa barua pepe juniormaresa@gmail.com au mwanamteule@yahoo.com. Karibu. Nayaandika haya huku mtiririko wa matukio mengi yaliyotokea baina yangu na wewe yakigonga kichwa changu. Nakumbuka wakati ambapo tukiwa pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, wakati ambapo tukiwa vijana wenye matarajio na ndoto kubwa sana siku za usoni. Achilia mbali ukuta, ucheleweshwaji wa fedha na kujikimu sanjali na lapsha za kila siku tukiwa pale mlimani. Hayo hayakufanya uanguke kwa watu wenye fedha kama ilivyokuwa kwa baadhi ya wanafunzi wengine wa kike. Urembo wako hukugeuza kuwa mradi wa kujipatia fedha. Ni wewe uliyenifundisha kuwa penzi halinunuliwi kwa fedha. Ulisema mtu anaweza kununua mwili kwa thamani ya pesa vile awezavyo, lakini sio moyo wa mtu. Tangu wakati ule nilikuweka sehemu muhimu ndani ya moyo wangu. Nafsi yangu ilikiri kuwa wewe ndiye mke wa ndoto zangu. Ilikuwa ni fahari kubwa na mwanamke mwenye akili na fikra pana kama wewe. Kwa kweli tulipendana mno, penzi letu lilikuwa ni mfano bora hata kwa watu wengine. Tulimaliza mwaka wa kwanza salama, tukaingia mwaka wa pili, hatimaye mwaka wa tatu. Hadi leo niandikapo maneno haya, kwanza siwezi kusahau mwaka ule wa mwisho wa masomo yetu pale Mlimani. Ni mwaka ambao ndoto na matarajio mengi maishani mwangu yalipotea. Mambo yalianza kuvurugika taratibu, ni baada tu ya kuanza tabia ya kutoka out na kwenda kujiburudisha katika maeneo mbalimbali ya jiji kila mwisho wa wiki. Sofia na Mayasa walizishika akili zako, walizishika akili zako vile wawezavyo. Mlienda disco, mkanywa pombe, mkavuta sigara na kucheza mziki. Tangu siku ya kwanza nipate taarifa juu ya tabia hizo mpya, sikukubaliana nazo kabisa. Uligeuka na kuwa kiumbe wa ajabu. Siku moja nilikufuma sebuleni kwako ukiwa unafanya mapenzi wewe na yule mhadhiri kijana wa idara ya lugha na fasihi ya Kiswahili pale Mlimani. Nilichanganyikiwa. Sikuwa na la kufanya zaidi ya kuchukua maji ya baridi ndani ya jokofu na kukumwagia. Nikaondoka nikaacha mkitapatapa sakafuni. Nilichukia mno. Ajabu, ndani ya chuki hiyo kulikuwa na sauti fulani iliyoniambia bado moyo wangu unakuhitaji. Sauti hiyo ilikuwa kama masihara na kugonga kichwa changu. Taswira ya sura yako nzuri ilikuwa haibanduki akilini mwangu. Nikawa nalikumbuka penzi lako bila kutegemea, pamoja na ujasiri wa bandia, lakini sura yako kujaa akilini mwangu mara kwa mara kukanipa msukumo wa kihayawani. Utashi wangu ukazidiwa nguvu na penzi lako. Nilikufuata na kukuomba tusahau ya nyuma na tuanze upya. Ajabu ni kwamba ukanikatalia Salma. Nikakubembeleza huku nikikuomba msamaha kana kwamba mimi ndiye niliyekukosea. Baada ya kukubembeleza muda mrefu, hatimaye ulinikubalia na tukarudiana. Tangu siku hiyo niligeuka kuwa mtumwa wa mapenzi juu yako. Nafsi yangu ilikiri kabisa kuwa wewe sio mwanamke sahihi kwangu. Lakini ajabu, moyo wangu ulikuwa mgumu kubanduka kwako.
Penzi lako liliutafuna mwili wangu na kubaki mifupa. Nakumbuka nilitukanwa na kudharauliwa na kila mtu aliyenifahamu vema na aliyeifahamu vema historia ya mahusiano yetu. Uliniburuza vile ulivyotaka kwa kuwa ulijua kwako siwezi. Kweli nilikuwa siwezi mama. Nikiwa kwenye penzi la kitumwa, mara nilianza kuugua kikohozi, kikohozi cha mara kwa mara. Nikaharisha na kutapika. Tetesi zikazagaa kuwa nina ukimwi. Siku niliposikia jambo lile niliogopa mno. Nilimwomba Mungu aniepushe na ukweli wa madai yale. Nikakaza roho na kwenda Angaza kupima. Hata hivyo majibu yalionyesha naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Taswira ya mwisho wangu inagonga kwenye kichwa changu. Nafikiria sehemu iitwayo mochwari. Nawaza mwili wangu utakapohifadhiwa kwenye jokofu lenye baridi, huku nikingoja kufukiwa kwenye shimo liitwalo kaburi. Hakika huu ni uhayawani wangu mwenyewe. Madhira haya kwa sasa ni yangu mimi na wazazi wangu pekee. Sina wa kumlaumu zaidi ya mimi mwenyewe. Niandikapo maneno haya niko hoi kitandani nikingoja mauti. Niseme tu Salma, nimekusamehe ingawa sitakusahau. Nikuandikiaye haya ni wako mpenzi Frenki Majige wa Geita. Kumbuka simulizi hii imetungwa na mtunzi mashuhuri hapa nchini, anaitwa Ali Katarambura, anayepatikana kwa simu namba 0653 42 81 97 au 0687 75 02 95. Lakini kumbuka simulizi hii imesimuliwa kwako na mimi msimulizi nguri hapa nchini. Naitwa Peter Marlesa. Napatikana kwa simu namba 0787 85 84 59 au kwa namba ya WhatsApp 0763 0602 11 au kwa barua pepe juniormaresa@gmail.com au mwanamteule@yahoo.com. Kwa heri.